Imepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai.
Sara, bado ungali pale pale, nyumba hii haifuki wala moshi hata kama chakula ni taabu.
Yona, mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Akijitazama usoni, sivyo?
Ndiyo, njaa haileti shibe, Sara.
Ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi.
Anatikisa kichwa kama anayekataa, anaketi. Basi mbona usimwite bintio akaja kukupeleka hospitali?
Mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi?
Apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule.
Haidhuru kupumzika, sote tulijizatiti tukalea, pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu alitakasa sasa akijua itamfaa tena. Kinachotolewa hakina budi kulea.
Sina shaka na kauli hiyo ya hekima. Kimya. Lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake, amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lelemama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Mtoaji moyo, usafe ni mtajiri.
Si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatapo.
Si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mimi ili ayapate? Kwa sauti ya chini, nikumbukapo malezi, damu hufukaa.
Ni kanuni kwa kila aliyelea. Anakohoa. Kweli sehemu hiyo uliicheza vizuri, naye anajua na ushukuru. Hata hivyo, aliyoyafanya hakika hayana kifani.
Anamfumbia macho. Kwani amefanya lipi la ajabu? Kuwalipia ndugu zake karo ni ajabu?
Si hoja hiyo.
Hoja basi ni ipi?
Ugonjwa huu usingenibakisha hata nikaiona leo hii. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha chicha kavu kwenye mwako wa jua, hadi akaja yeye na kunipeleka kwa wataalamu. Kwa sauti ya chini yenye huzuni, leo nisingekuwako.
Ninajua unamtetea kwa sababu hiyo.
Si mimi tu, anakohoa, sote tumeufaidi uzazi wetu.
Kwa ukali, kubwa mbali ya mlolongo.
Yona, umesahau mara, hukumbuki kuwa Neema alituajiria wafanyakazi kutusaidia?
Sasa wako wapi wafanyikazi hao?
Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Kuna kazi gani nyingi hapa?
Hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Kimya. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Kweli, japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti, na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao, hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki.
Ndiyo sasa akipeleke baba tena.
Simaanishi hivyo, ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito, basi inafaa nasi tumwelewe.
Ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anaanza matibabu yako atataka kusikia kingine.
Jamani, mtoto amejaribu. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa? Hata sasa umetumia mapeni uliyotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu.
Shabiki.
Ndiyo, lao sivyo wangekuwa wameshakubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua.
Kwa sauti ya chini yenye masikitiko. Ala, kumbe haya ndiyo unayowaambia wanao.
Yepi tena?
Eti mimi mzigo, eti wananisaidia, unajichonganisha nao.
Pana haja gani?
Miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara bovu, tambara lisilomjia hata mpiga jeki akilini.
Kwa masikitiko, unayafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mji? Baada ya kimya kifupi, kila tukizungumza likatokea jambo lisilokaa vizuri, unarudi pale pale pa watoto wako. Watakuwa wangu mimi tu vipi? Watoto hawa si zawadi ya ushirika wetu? Wangapi wanatamani kuziona angalau sura zao, lakini hawakujaliwa. Umesahau mara Yona.
Kwa unyonge, basi nawe usiyafanye marefu kuliko inavyostahili. Nimesikia.
Haya, kimya kifupi. Lililobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa baraka zetu.
Haya na iwe basi. Baada ya kimya, hivi leo nyumba hii haifungi?
Subiri, nimempelekea Dina salamu aje akatufanyie chochote. Mwenzio nilivyo hivi mwenyewe hata sijivai kitu, mwili mzima mfano wa mbua.
Haidhuru, nitasubiri.
Hata.